Mdau mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama kawaida bana, sisi ni kukujuza matukio mbalimbali yanayosumbua mtaa, matukio yaliyotendi sana mtaani. Leo tupo na issue ya kijana Juma, yule kijana ambaye hapo awali ilisemekana kuwa alitembea na mama mkwe wake, lakini kwa sasa anaumwa matatizo kila siku. Tupo na mama Salama bana, ni miongoni mwa watu ambao wanahangaika kumsaidia yule kijana. Mama, habari ya saizi?
Salama.
Wema, unaendeleaje?
Kwema. Anaendelea vizuri.
Habari ya majukumu?
Fresh.
Uko poa kabisa?
Kama unavyoniona sikangaga.
Vipi kijana wetu Juma, kijana ambaye kidogo naona kama ndoto zake zinafifia kila siku itwayo siku, anaendeleaje?
Juma anaendelea, naweza nikasema anaendelea vizuri au anaendelea sio vizuri sana.
Mm. Mm.
Kwa sababu tayari yupo kwenye matibabu, japo tunayafanya kibabe mimi na dada yake, maana mama yake tumuona hatumuelewi kabisa.
Mm.
Kwa hiyo tulichokifanya sisi tunafanya naye matibabu ya siri siri, kwa sababu hata naye anataka kuwa vizuri na vile vile anapatanaga sana na dada yake.
Mm. Mm. Juma.
Ehe.
Mm.
Kwa hiyo zile tiba dada yake mimi nafanya kumpa kama vyanzo na jinsi ya kwenda kumpaka dawa au kufanya kutumia zile dawa, kama kuna za kunywa, kuna za kufanyaje hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Mama yake ili swala aliliingilia kati na kukataa, afu akimwacha mtoto aendelee kudhoofu. Maana Juma alikuwa anapoteza network kabisa.
Mm.
Anakuwa kama vile taira fulani.
Mm.
Ila ndani ya hizi siku mbili tunamwona Juma ameanza kukaa vizuri, hata ukija na kujua we nani, ukimsalimia anaitika.
Mm. Mm.
Japo vile vitu kile kitu nahisi alichokuwa amekitupiwa na kukifanyiwa na hao waliomfanyia.
Mm.
Kwa hiyo amemrudisha kumbukumbu, tumemrudisha kumbukumbu, ila bado
Haijarudi kabisa.
inarudi, ila miguu ndio ina sasa hivi analalamika sasa miguu.
Hebu kwanza tuanze na habari ya kumbukumbu. Huyu Juma ambaye kidogo ulikuwa ukimwambia mambo, anakuambia yupo dukani anakuja, mama yuko pale nje. Yaani alikuwa anapishanisha maelezo, alikuwa haelewi. Hii ina maana kwamba alikuwa hana kumbukumbu yoyote, na ikafikia hatua mkamuita Zuzu kwamba akili yake saizi imekaa sawa.
Sasa hivi yuko vizuri. Kwenye akili yuko vizuri.
Mm.
Yaani kusema, yaani kuhusiana na kumbukumbu yuko sawa kabisa.
Mm.
Anarudisha tu kumbukumbu zake vizuri, na hata ukija na kujua wewe ni nani na anakusalimia, mnaongea hivyo.
Mm. Na mmetumia muda gani mpaka kumsaidia hiyo kumbukumbu imeweza kurudi?
Tulikuwa tunajitahidi hivyo hivyo, maana dawa zile sikuwa tunaimpa kwa kuiba pasipo kumshirikisha mama yake.
Mm. Mm.
Amekaa kama wiki hivi ndio ameanza kukaa sawa sasa.
Tunaelewa pale nyumbani Juma alikuwa anaishi yeye na mama yake. Iliwachukua ugumu kiasi gani mpaka kuweza kumsaidia yule kijana mpaka hizo dawa zikamfikia direct Juma? Na sababu mama yake alikuwa anawapinga, mama yake ni mpinzani wenu mkuu.
Yaani pale kwao wanavyoishi Latifa ana chumba chake. Kwa hiyo anaingiaga, anaenda kule kwenye chumba chake, anakuja.
Mm.
Hata mama yake akiwepo, yeye anaweza kaa kwa mama yake, lakini akafika pale akawa serious tu na chumbani kwake hivyo. Kwa hiyo alienda pale Latifa akamuita, akamuingiza kwa chumbani kwake.
Mm.
Akanipigia mimi njoo, nikaenda tukafanya mambo yetu, mimi nikasepa.
Na wakati huo mmeenda kufanya hayo mambo yenu, yani naelewa mambo yenu ni kwenda kumsaidia Juma. Kipindi mnaenda, yani kipindi unaenda mpaka unafika pale nyumbani, Mama Latifa yeye alikuwepo nyumbani au alikuwa ameenda wapi?
Anakuwa saa nyingine yuko chumbani kwake.
Mm.
Yaani tunamsomea tu ramani. Tukijua saizi yuko mazingira gani ndio hivyo.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana ikachukua wiki nzima katika kupata yale matibabu, kwa sababu tulikuwa hatupati zile nafasi za kujiachia sana kufanya naye hivyo.
Mm. Lakini anafahamu na alijua kuwa upo ndani au ni kimya kimya?
Sasa mimi ningefika pale sina maongezi.
Yaani hajui kwamba umeenda kwa rafiki yako kwamba Latifa yuko na rafiki yake Mama Salama humo ndani, au ni kimya kimya, yeye hataki kujua chochote kinachoendelea?
Yaani kama Jmo, kimya kimya, yani kama unataka kumchinja mtu.
Mm.
Kimya kimya.
Tunaelewa kuwa Mama Latifa ni mzazi mwenzio, ni mtu mzima kabisa, yani hamjapishana hata age, yani hamjapishana umri. Sasa kwa nini usimchane live ukamwambia mama, dada au mwenzangu, hiki unachokifanya kipo hivi, natakiwa ufanye hivi, twende hivi, kuliko kuanza kutumia, yani unamsaidia mtu tena bado wewe ndio unayeumia zaidi.
Kwa nini nimlazimishe kuongea naye?
Mm.
Kwa nini nimlazimishe kuforce vitu ambavyo havipo? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Ndio maana nimeamua tu kumsaidia yule kijana kwa sababu sina baya naye.
Lakini ulishawahi kujaribu kuongea naye juu ya swala la Juma, au bado mnaishi kwa zile chuki zenu tu za nyuma kwamba mimi naye huwa tusalimiani, bora liende tu?
Hivyo hivyo tu salamu tunasalimianaga za kinafiki, maana zile ni za kinafiki.
Mm.
Haiwezekani unasalimiana salamu ya usoni afu moyoni una machungu. Ni salamu za kinafiki zile zinaendelea.
Mm. Mm. Sasa vipi kuhusu hali ya Juma tena? Umesema kwamba kuna mengine yameibuka, ili hali kumbukumbu isharudi. Hilo lililoibuka lingine ni nini?
Kwenye design ya miguu anasema kama anaisikia, yani kama vile miguu inakufa ganzi. Kwa hiyo unaweza ukafanya chochote kwenye miguu asijue inakufa ganzi.
Miguu inakufa gani? Kwamba unataka kusema saizi Juma tena hata uwezo wa kutembea hana?
Yaani anatembea ile kwa kutee.
Mm.
Ila yani miguu bado inakufa ganzi. Lakini litaisha.
Anyway, mara ya kwanza kabisa mnaenda kuhangaika kutafuta suluhisho la Juma, yani mnaenda kutafuta madawa na mambo mengineyo. Mliambiwa shida ni nini? Shida ilikuwa ni nini?
Kuna kitu tu anasema alitupiwa, ila utajiwi muhusika ni nani.
Mm. Hautajiwi.
Hauwezi kutajiwa maana sitakuwa ni ugombanishi, utajiwi.
Mm.
Ila kuna kitu alitupiwa.
Lakini kuna mazingira ambayo wanaweza kukusimulia, kukuelekeza. Kama ni mtaalamu atakwambia kwamba alikuwa hapa, alifanya hivi, akafanywa hivi. Ina maana hayo mazingira ninyi mlihisi ni nini?
Wametuelekeza na sisi tumeelewa kama watu wazima.
Eh.
Bado swala lilikuwa ni kule kule kwa mama mkwe wake tu. Ndio kilichotokea na hicho kitu ndo alikipatia kule.
Sio kwamba labda ni kama laana imempata kijana yule baada ya yeye kutembea na mama mkwe wake. Mm.
Ni kitu tu mama mkwe wake alikifanya.
Kwa tuseme alifanya kwa lengo la kumkomoa Hadija, kumkomoa Juma au kuwakomoa wote kwa pamoja.
Itakuwa ni kumkomoa Juma kwa sababu ule mwili sio wa Hadija, mwili ni wa Juma.
Mm.
Kwa hiyo ni kumkomoa Juma.
Sasa mwili ni wa Juma, lakini Juma na Hadija tunaweza tukasema kuwa ni mwili mmoja. Labda akaamua kumkomoa mwanaye kwamba na yeye asifaidi, labda kuna kitu alikifaidi kutoka kwa Juma, kwa hiyo akaona acha nimkomoe huyu mwanangu.
Ndio hayo yakiwa mmojawapo sasa.
Mm. Kwa hiyo vipi sasa ninyi mmejipanga vipi kumsaidia zaidi huyu kijana Juma?
Tunachokipanga kumsaidia ni ili akae sawa, arudishe fahamu yake, aendeleze maisha yake, kwa sababu haya ni maisha tu anatafuta, na yeye ni mpambanaji kwa kweli, ila ilifikia sehemu alimfelisha, na maana akawa hana lolote analoliweza, lakini kwa rehema za Mwenyezi Mungu atapona.
Mm. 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 Bado upo bega kwa bega na Juma au ndio hivyo tena na wewe nguvu imeanza kukuishia?
Hapana, niko naye, nataka nimsaidie maisha yake yaende, kwa sababu ni kijana anayejituma, maisha mengine yaendelee.
Mm. Bana mtazamaji, hicho ndo kinachoendelea kwa kijana Juma bana. Bado hali yake sio nzuri, tuendelee kumwombea. Uzuzu umeisha, yani ule ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu inasemekana kuwa umeisha, lakini bado limeibuka jipya, miguu inakufa ganzi. Sasa tuendelee kupambana kwa maombi, tuweze kumsaidia kijana wetu angalau na yeye siku moja aweze kutimiza ndoto zake.